Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah akuneemesheni duniani na akhera na neema ambazo zitakufurahisheni nyie na kila mumpendaye. Leo katika kipindi cha leo, wapendwa watazamaji, nazungumzia jambo pia muhimu kabisa, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuhifadhi saumu yako ifike siku ya Kiyama, ina thawabu kamilifu. Leo tutazungumzia insha Allah taala mambo ambayo yanaweza kuharibu funga yako au saumu yako. Jambo la kwanza kabisa napenda kulijua katika mambo ambayo yanaharibu saumu ni kula. Jambo la pili ni kunywa. Jambo la tatu ni matamanio ambayo yatakupelekea wewe kumuendea mwenzako kama ni mke au kuendeana kijinsia kwa ujumla. Yote hayo yanaharibu saumu. Vile vile tusahau kwamba madhambi makubwa kama riba au wizi au yanayofanana hayo pia ni yenye kuharibu saumu yako, mpendwa mtazamaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile amezungumzia swala zima la ghiba, ikiwa kwamba ghiba, usengenyaji, ni moja miongoni mwa madhambi makubwa. Akasema sallallahu alaihi wasallam, ghiba, usengenyaji, unatengua udhu kama vile unavyotengua saumu. Alghiba tubtilu alwudu, tanqudu alwudu wa tubtilu as-sawm. Ghiba, usengenyaji, unatengua udhu na unaharibu saumu. Na katika mambo ambayo yanaharibu saumu yako mpendo mtazamaji, vile vile ni kuvuta sigara. Kuvuta sigara vile vile inaharibu saumu, na kuingiza chochote katika sehemu ambazo inaingia vitu katika mwili wa binadamu ambavyo vitaupa mwili nishati au vile vile utaupa mwili shibe ya aina moja au nyingine. Kwa haya mpendo mtazamaji, ndio yale ambayo tunaweza kuyataja katika madhambi ambayo yanayoharibu saumu. Tumesema kula, kunywa, matamanio ambayo yatakupelekea kwenda katika jinsia au kufanya jinsia yenyewe, mambo ya kuendeana baina ya mwanamke na mwanaume, usengenyaji vile tumetaja, kuvuta sigara na madhambi makubwa. Yote haya tahadhari sana asije kuharibu saumu yako, kukuta siku ya Kiyama kwamba ulikuwa na njaa, sio saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia anasema, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, wafungaji wangapi ambao hawapati thawabu katika saumu zao isipokuwa njaa na kiu. Rubba qaimin laysa lahu min qiyam illa almashaqqa wat-ta'ab, au kama jaa fi alhadith anhu sallallahu alaihi wasallam. Na wasimamaji wangapi wanaosimama katika kiamu cha usiku hawapati thawabu katika kiamu zao, sala za usiku, isipokuwa kujihangaisha kwa tabu. Kwa hivyo tusiwe katika hao, tuzingatie, tudhibiti saumu zetu ziwe sawa, tukute siku ya Kiyama na thawabu kikamilifu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.